To also go back to school.
Madaktari wameeleza wasiwasi wao kutokana na ongezeko la visa vya dhiki ya afya ya akili miongoni mwa vijana inayochochewa na hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa ajira. Kulingana na mkurugenzi wa kituo cha ukarabati cha Gold Life Victor huko Naivasha, Jamila Angela, vijana ndio kundi linaloathirika zaidi kutokana na matumizi ya dawa za kulevya na dawa za kulevya, hali ambayo imesababisha viwango vya uraibu kuongezeka kwa kasi katika miaka hivi karibuni. Akizungumza wakati wa matembezi ya uhamasishaji kuhusu afya ya akili mjini Naivasha, Angela alisema kati ya Wakenya wanne mtu mmoja anakabiliwa na hali ya afya ya akili, hali inayotia wasiwasi ambayo alisema kwamba inahitaji jibu la haraka, mwenendo ambao umekuwa ukiongezeka kwa miaka mingi.
From the previous phase. So as we embark on this new phase, we can know from our learnings, from the gaps that had been seen in the previous times, so we can move forward as a collective. Today we are able to have key people in the room from the Ministry of Education, Ministry of Youth, who are able to come and participate in this conversation. In this phase 3, we are targeting 94 youths from 13 to 18 years old who are going to come on board and have a series of trainings along the 3 years. And from these trainings, we hope that they can go back in their communities and conduct community engagements and dialogues that are going to bring not only change for the among their peers, but at a whole in their communities.
Jumuika pamoja ili tutekeleze hii kazi na pia kushinikiza Amani Club katika shule vile tumezianza, wale watoto katika zile shule ambazo ziko na hizi Amani Club na zile ambazo hazina, tutazifikia zaidi kushirikiana na Ministry of Education and especially the Office of the County Director of Education ofisi hapa, ili tuwe tuweza kuungana nao pamoja tuangalie zile shule na Amani Club.
We have.
Na biwi la simanzi lilitanda kwenye ibada ya wafu ya wanafunzi 16.